Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mabusi Peter, ambaye pia ndo kamanda wa mkoa wa Ilala Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Majira ya saa 10:45 jioni ya leo tulipokea taarifa ya ajali ya moto katika mtaa wa Kongo na Nang'ombe. Kwa haraka tulitoa vikosi vyetu vyote tukijua kwamba Kariakoo ni sehemu ambayo ni hatarishi, na bahati nzuri tulifika mapema tukakuta kwamba kuna moto orofa ya 5 ambayo ndio ilikuwa imeanza kuungua. Lakini pengine niseme tu kwamba changamoto kubwa ambayo tumekumbana nayo ni namna ya mazingira yalivyokuwa. Barabara za kuingia eneo la tukio zilikuwa ni ndogo sana kwa sababu zimeminywa na wafanyabiashara. Kwa hiyo imetuia kazi ngumu kushughulika na hili tukio, lakini pia jengo lenyewe limezungukwa pia na majengo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo tumepitia kuzima moto huu, na nimshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tulipofikia, kama mnavyoshuhudia hapa, almost 99% tumeshaudhibiti moto huu.
Pengine kamanda, tungependa kufahamu chanzo cha moto.
Siwezi nikasema chanzo cha moto kwa haraka kwa sababu tuko kwenye operation, lakini naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atatengeneza tume kwa ajili ya kuchunguza chanzo cha moto kuanzia kesho asubuhi. Siwezi nikasema haraka, lakini kwa haraka haraka hatujapata majeruhi yoyote. Lakini kwa maana ya hasara za wafanyabiashara ni kweli zipo, kwa sababu zimeungua orofa mbili, amini orofa namba 5 na orofa namba 6 ndio zilizoungua kwa moto. Kwa hiyo na humo kulikuwa na mali nyingi, kulikuwa na nguo, kulikuwa na viatu na vitu vingine vidogo vidogo vya biashara. Sijajua chanzo cha moto ni nini, na kwa maana hiyo siwezi nikasema kwamba labda pengine ni uzembe wa wafanyabiashara au ni hitilafu ya wafanyabiashara, hapana. Lakini la msingi kubwa ambalo naweza nikasisitiza hapa ni kuacha miundombinu salama, sisi tupite kwa usalama. Yanapotokea matukio kama hayo mtashuhudia, tumepata sana shida ya kuingia hapa. Kuna magari makubwa kama mnavyoshuhudia, lakini namna ya kuingia kwenye tukio imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunapowaambia wafanyabiashara waache njia za kupita, walitambua ni muhimu sana katika maisha yao, maana tunaokoa mali zao.